Na mali watarudisha.
Mali itarudishwa.
Mali watarudisha.
Yeah, itarudishwa.
Watarudisha.
Mali watarudisha.
Ona brother yako mnarudisha mali.
Mtarudisha, mtarudisha.
Ona brother yako mnarudisha mali.
Cheki. Mali.
Mnarudisha.
Mali mtarudisha.
Mnarudisha mkiwa wawili.
Utabaki wewe maskini
Mali mtarudisha.
Timu mnakuja hapa kusema niko na mali
wewe, hii ni ya mtu wangu.
Mali utarudisha.
yenu.
Nyingi kwani wewe ni dem?
Mali utarudisha.
Mali mmeka kwa drawing board mkatengeneza hii maneno yetu ati mimi ndio kwa mali.
Mali utarudisha.
Mnarudisha.
Utarudisha, hii ni ya mtu wangu.
Bro.
Pesa niko nayo ni mita peke yake.
Sawa, hata sasa sikujui, sasa sikujui
Anaongea nini?
We
wewe.
Pesa niko nayo ni hiyo ya club na sirudishi.
Director, hebu ona hapa. Sijui kama umeona wakishikana hapa mkono, mapenzi bado ipo.
hiyo ni yenu.
Bado nampenda.
Mapenzi ni mapenzi.
Huyu nampenda huyu.
Upende nani?
Wewe nakupenda.
Ndio ulinitumia nishakula, kuna ndio narudisha.
Si unasikia?
Wewe rudisha document za wenyewe.
Siwezi waangusha, mi siwezi rudi huku,
Hajiwezi ati 22 pesa za wenyewe.
Wewe uko na nini wewe?
sirudi.
Mtu hata hajui kuvaa na kuja kumpigia mdomo hapa.
Huku sirudi mimi.
Hello guys. Thank you for the company and the subscription and everything about Honest Show na upendo yenu. So, we are still here kwa rafiki ya Queen. Na guys, mmeona venye kumeenda. Actually, imebidi tutulie kwanza, turudi chini, tuongee, tuone ni aje. Na at the end of the day tumesikizana, itabidi Joy amekuja hapa because mambo inakuwa ngumu na Joy lazima akuwe hapa aone, ajue si yeye peke yake hapo anapendwa na ajue cheating is expensive, atajionea yeye mwenyewe. So itabidi tumemuita juu everybody is okay. Pia daktari amesema everything will be like alright. Na Queen nimeambiwa Joy atakubali na atakuja. Sasa wacha tumpigie tuone kama daktari pia hapo ametusaidia Joy. So guys, nitamdanganya, sitamwambia ukweli ndio asikatae kukuja. Joy ndio huyo, acha tusikie.
Hello.
Hello, sasa Joy, uko poa?
Poa sana. Niko poa.
Mi ni Fei.
Mhm.
Nilikuwa nataka ukuje mahali niko
Mhm.
because zile document zenye mlikuwa mnaitishana na Jemo,
Mhm.
some of them tumezipata, tuko na Deno na tulikuwa tunataka ukue hapa ndio tusaidie kuziconfirm.
Mm. Mm. Mm.
So naweza kutumia pin location ya penye tuko.
Ni sawa basi.
Sawa, we utachukua tu Uber, tutalipa. Sawa?
Sawa.
Aya, thank you.
I welcome.
Acha nimtumie
Na anakubali haraka.
pin Amesikia documents amekubali. Sasa hiyo tumeshamuingiza box. Hey, Honest Show.
Materialistic.
Hey,
Anakubali haraka hivyo.
lazima tudeliver kama kawaida.
Kwa hivyo kuna wasichana rahisi bado huku kwa hii dunia bado.
Si anataka kuletea vitu zako Jemo. Deno, sorry.
Vitu gani? Ataniletea vitu zangu. Zangu gani?
Anataka kurudishie vitu zako because anataka mrudiane.
Vitu zenye wamekula na Jemo ndio mingi. Mingi sana.
Joy, Joy. Yeah, nimemtumia location. I hope Joy akikuja hapa hamta argue. Deno.
Kuargue. Mi lazima tu argue. Me, I don't want peace.
You want problems.
I want problem always.
Hey, you want problems.
Problem always.
Always.
Mi lazima hata vita itazua.
Auoni hizo problems ndo zinakufuata.
Kati na mimi vita yangu iko kati ya Joy na Jemo.
Lazima watu wapatiane mali ya wenyewe.
Nataka tu kuwakanyaga vizuri hapa chini tu, hapa tu
Wapeane roho
Na
niwatandaze hapa chini.
safi.
ndo tuache kushinda mtu unajua hadi hao watu wamenifuata juu yako wewe.
Tukipana utarudi.
Mi siwezi rudi.
But Fei, mi kuongea ukweli, mi nilikuwa nasema leo lazima hata kaa ni vita ikue.
Mi nataka tu nikuwe tu na peace, upatiane tu vitu zangu zenye.
But mi situation yenye nimepata huku hata ya vibaya sana.
Inahuzunisha.
Mi hata imenifanya ushaona like unashtuka hata huna sasa kitu ya kusema.
Mi hadi sijaiona ghorofa ya mabati.
Mi for the first time kuona ghorofa ya mabati, I've never seen nini ati hii ni floor ya mtu ya mwenye ako juu yako.
We.
Huyu mtu kama amemwaga maji mwagike itakupata huku chini. Hizi ni mambao.
Na pia Queen alisema anafua nguo. Queen, tunaweza kutafutia job ingine.
Mi bora isikuwe ni huyu kijana ananitafutia. Mi niko tu sawa.
Ah, si yeye anakutafutia.
Na nisirudi tu kwake. Nikipata tu hadi job poa, hadi kama ni kwa mtu kwa nyumba, mi nitafanya.
Hii ndio simu yenye ulibaia Queen.
Hii ndo huyu kijana alinipatia, alichukua hiyo ingine.
Button at this era.
Si babe uliacha.
Hebu.
Alichukua hiyo ingine.
Sasa yeye alitoka na alitoka akaacha simu. Mimi kwani nilichukua.
Hiyo ni uongo, sema ukweli, ulichukua simu.
Guys, hebu onyesha viewers waone kamera kwa kamera.
Tuseme. Wanzee.
Hii simu inakaa hadi lazima.
Bro, hata kama ni shida cheki.
Hadi imetokana huku.
Si nilikubuyia simu by the way.
Siisha tokana.
Lakini si ulichukua simu, mbona unadanganya ulinipa?
Hata kama ni shida surely.
Kunipea ulinipea, lakini alirudi akachukua.
Pesa yenye ulikuwa unatoa kwa Joyce hata ungembaia tu simu mzuri.
Unajua umekuja juzi huwezi elewa, achana story yetu.
Sasa siwezi elewa nini na mmekuwa mkikula pesa.
Wewe shughulika mali yako, achana life yetu.
Si nimekupata kwangu.
Na siwache basi na life yetu tushanipata.
Unajua Fei, kuna kitu mimi inanishangaza. Nimempata kwangu na niambia nimekuja juzi.
Na sasa sio story ishaisha. Sasa story ya simu na kunipata kwako inahusiana aje?
Si umekuwa ukikula do.
Na si hiyo story iliisha.
Hii simu hatutaacha nani na simu kama hii.
Ungekuwa una promote bibi yako.
Hapana, tuta improve.
Alikwambia alikuwa anataka touch.
Queen, kuna anything yenye ulikuwa una benefit kutoka kwa huyu jamaa, vitu zenye alikuwa anapata kwa Joy?
Huyu kuongea ukweli, yes, alibaingi simu siku ya birthday, but alirudingi akachukua simu. Sijui kwenye
Akauza.
We.
ilienda. Juu saizi ana hizo simu mbili, ako na hiyo yake. Maybe alipelekea bibi mwingine, we never know.
Na hii nyumba hadi TV nimeona. Hebu tuone, hebu kamera njoo uoneshe watu TV.
Wewe cheki, wewe shughulika vitu zako, acha kushinda unajua huku ni kwa wenyewe.
Huyu msichana ako na ugonjwa.
Umeomba ruhusa. Okay.
Kindly.
But huku ni kwa wenyewe, tuheshimu tu
Queen.
Si
environment ya
Cha tu naye.
ni kwa beshte yake?
wenyewe. Ni sawa basi tuheshimu tu kwa nini.
Tunataka hadi viewers wetu
Ah, wewe acha zako.
Huku si kwake.
waone situation ya huyu msichana because it's
Huku ni kwa beshte
Ingekuwa ni kwake ni sawa.
affecting her health.
yake, si ni kwa beshte yake.
Muombe ruhusa yake besha yake mu expose vitu zake.
Okay, Queen.
Ah.
Uko willing tuoneshe our viewers too?
Mimi naachana na story ya watu.
Because imagine health yako hufai kukaa hapo uko na stress. Unafaa kuwa online at least to view, uone videos, uangalie vitu online, uwatch news, uingie TikTok ufurahi.
Huyu ni best yako, simsaliti leo juu ya story. Mimi sina issue nimekosea but ni best yako.
You are a woman, you are a queen.
This is your friend.
Queen, usisikize huyu jamaa.
Kindly.
Usijaribu kumsikiza.
Hii ni kama kumdiss. Ni kama kumdiss.
Sim spoil. Wewe mbona uko na smartphone?
Usijaribu kumsikiza.
Mimi sina issue, hii story yangu na yeye.
Atuambie ulipeleka wapi simu yangu?
In betrayal hakunanga forgiveness by the way.
Nilichukua simu, nini ilifanya nichukue simu?
Okay. Mi sijui, si ulichukua simu ukaenda nayo.
Hii simu yenyewe hadi imepasuka funiko.
Na iko imeharibika, na hii hadi si ati ni alinipatia. Hii nilitafutia bado tu na beshte yangu ndo alinitafutia hii simu.
Na sasa hata leo mrespect basi.
Si ndo nimemrespect, wewe ndo unirespect.
Eh. Si mi I'm ready to change. Hiyo ilikuwa past love.
Na si ni wewe umetuma hadi wakuja hadi huku. Wewe ndo umefanya wafike hadi huku.
Si mimi nakutaka.
Nasikia simu yangu inapigwa
I'm bitter about it. I'm bitter about it, babe.
ni kama Joy amefika.
But hutaki kunisikiza.
Usinipe stress wewe.
Lakini guys, hebu tuambieni hapa mtoto hata anaishi aje? Ametoka mansion, hakuna TV, hakuna hata anacheza Cocomelon na nini? Cocomelon, sorry.
Na tena hata baridi. Unasikia hapa venye hapa kuna baridi?
Kuna baridi, kuna baridi nimesikia. Hebu tu advice hapo juu.
Yaani kujifanya wazungu na wenye wanakaa huku bado ni watu kama sisi.
Mahali panaingia health ya mtu hatuwezi acha hivyo.
Umezoea watu tunakaa mahali kuna AC, wewe una he.
Hata kama tunataka documents na all the things that zina sijui wine and spirit na nini na nini.
Lazima nirudi huko.
Mtoto hapa mpaka inaweza muaffect by the way.
Aseme simu ulipelekea demu mwingine. Simu yangu ulipeleka? Na mbona ulikuwa unanipea at first? Si ungeacha tu nikae maisha yenye nilikuwa nakaa bila hiyo simu. Maybe hadi ningesukuma huko kazi nifanye kazi nijinunulie simu.
Si simu yangu ilikuwa imeharibika na nikatoka.
Ilikuwa imeharibika wapi? Mbona aliendanga na akarudi na si hakurudi na hiyo simu,
Ako line busy. Ama anakataa kuja.
Si nilitokwa.
ulipeleka wapi? Acha kuda. Kwani mbona hawakutoka hizo simu zote mbili?
Sasa si siku yako huwezi jua.
Yangu ndo ilitokwa.
Siku yako ikifika si imefika.
Ni sawa basi.
Anakuanga muongo, si ndio?
Huyu kijana ni muongo zaidi.
Hello Joy.
Hello.
Nimeona ulikuwa unanipigia. Umefika?
Eh, nimefika.
Sawa, ukiwa hapo kwa hiyo gate, ingia house number nini, house number?
Aha.
4, number 4.
House number 4.
Oh, ni sawa.
Sawa.
Hadi maybe ulipe huyo demu yako mwenye anakusaidia.
Keja number 4. Hizi za mabati huitwa
Beba cha story mingi.
Si ni ukweli?
keja.
Story za simu tumemaliza. Mbona tunge solve your time?
Si juu sina shida, si ni sawa basi, si ni sawa basi.
Simu nilitokwa. Na simu tutatafuta ingine.
E, na nani nitajitafutia tu mimi mwenyewe.
Tujakatwa mikono.
Tutamsaidia story ya simu hata si wewe. Queen, tutahakikisha uko na simu, sawa?
Yaani Jemo analalanga tu usingizi fiti, bibi yako akilala nje.
Uingie online. Tutakuwa tunaongea.
Unajua hapa ni kama unajua mtu analala hapa ni kama analala nje.
Na si kwani ametoroka lini? Unajua mlifanya imekaa ni kama imekaa 5 years.
Mtu akilala hapa wewe uko si ni kama nje.
Kwani unalala hapa si watu?
Ndio hizi mashimo huko
Si ni watu kama sisi.
Ukichukua kisu ukate mabati ushaingia ndani.
waishaona nje.
Si lazima hata mlango
Hata kuna security
Sasa
ikuwa hapa.
sana.
si hivyo, hii place like iko na baridi.
Si wakati, hawakati, maybe baridi.
Wewe ushaishi nyumba ya
Na
I think
mabati wewe?
wanabisha ni kama huku ni kwake.
wamebisha na nguvu. Guys, wacha tuwafungulie.
Kitu iko tu nitarudi kwa baba.
Ya bishe pole pole, anabisha kaa ni kwake.
Hoping everything will be okay. We, hii nini hata inataka kutoka. Karibuni, Joy.
Ati karibuni, kwani umekuja wangapi?
Umekuja na brother yako, welcome.
Na hujaacha kutembea sister yako kama
Nakuja na familia.
Acha nifunge hapa.
mutio.
Bro, hadi hakuna salamu.
Karibu, karibu.
Unafuatanaje kama dogi?
Ah, usini ah, suka ya
Hakuna salamu.
Sasa watu kwa ambo time.
hapa. Si hata mkikuja
Bro, nilikuwa aje?
Kwani umemchunga, kwani umefikiri atapotea?
Kwani uko style aje? Si lazima nimfuate bana.
Kila mahali mnafuata kama
Lazima nimchunge bana.
Kuku nakaaje
unanyonya.
Fei, si akae chini aache kuni
shwali?
Keti tu hapa.
block. Mimi hata sitaki story, sitaki.
Sana kaa hapa.
Kwa last born ni shida.
Keti hapa.
Unashinda umefuatana naye,
Ungeniambia
Lazima
umefuatana naye, umefuatana
nivae
nimfuate bana.
naye.
nguo ingine
Umefuata ukienda wapi?
Na vile kwanza place yenyewe ni secured.
Wewe kunanuka vibaya.
Wewe kwenda huko.
Lazima nimfuate bana.
Sasa watu sasa sister yako ambo time hata atembee.
Siwezi mwacha hivyo.
Kila ambo time. Unashinda umemfuata.
Ambo time ya nini kwanza?
Toka kwa nyumba umeingia.
Siwezi mwacha hivyo.
Hapo unafuatana naye hapo hivyo.
Kwanza place yenyewe vile inakaa tu.
Kwani unanyonya?
Shemeji wako, mbona unaongelesha shemeji wako
Ai.
Sasa umezunguka naye kama dogi unamlinda
vibaya?
Ai, lazima nimfuate bana.
hapa hivi. Kupotea ni wa kupotea.
Siwezi mwacha hivyo.
Sasa tu anashinda mfuata kila mahali, anaweza kwambia bibi yako alikuwa mabwana wangapi.
Shauri zako.
Kwani mnashindaga pamoja na sister yako?
Kila mahali, kila mahali, hata nyumba anaingia bila
Lazima nimfuate bana. Kwanza
Fei, niko
kubisha.
nimwachanishe hivyo aje sasa.
na swali Fei, ulikuwa umeita nani kwanza?
Nilikuwa nimeita Joy.
Na wewe unapeleka miguu wapi? Wewe unaitwa Joy.
Ama upewe dero uvae.
Lazima ni mwa company. Okay?
Takwambia bra uvae kama unaitwa Joy.
Lazima ni mwa company.
Nimesikia
Okay, sijui nacheka nini lakini
Jemo anasema ulikuwa unamkosesha peace of mind akiwa kwa Joy. Ulikuwa unajua hivyo?
Si lazima obvious.
So unawekeaga sister yako security hadi kwa nyumba.
Kila mahali, kila mahali.
Mtafutie skirt pia aanze kuanza
Haina mambo bro, haina mambo, haina mambo. Lazima nimfuate.
Lazima unakalisha kwa mkoro, si kwa sister yako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Joy, kwani umeogopa kukuja peke yako?
Saa huku shwali, hata karibu niibiwe hapa. Huku kuna kaaje?
Na nani?
Yenyewe ni hostile.
Wewe unaona kukikaaje? Wewe kunanuka vibaya, mmeishi tu hapa mkikinuka hivyo.
Unaona kaa tumekaa vibaya.
Kuna nikaa kuna kama ng'ombe hapa.
Sikiza tu, sikizeni tu pesa yangu.
Eti kunakaa ng'ombe.
Kunanuka nyia msikii.
Wewe huwezi kaa mahali kama hapa.
Hebu kwanza nipe vitu zenye nilikuwa nakujia kwanza. Kunanuka vibaya bibi.
Kienyeji akiomoka ni
Hapa nitatoka tu na homa.
Tuletee ya fresh na basi.
Kunanuka.
Joy.
Yaani hiyo ni pesa yangu imeweka msichana mpaka akikuja place kama hii anasema inanuka.
Hauja change?
Kunanuka. Wewe usikii?
Sisi tumekaa hapa kutoka asubuhi hatusikii issue.
Usikii kukinuka?
Ndio maana unakaa na side.
At least hata mngeniambia nikuje na trouser zingine saa hii hata
Naona umevaa white.
Feel sawa.
Na uko comfortable.
Hey, eti excuse me. Eti
Joy, hutai change surely.
Hata kama hebu nipe vitu zenye nilikuwa unanitia kwanza. Mimi sisikii niko sawa hapa.
Unataka tu kwenda.
Kaa vizuri, kaa vizuri straight kama watu wengine.
Kaa vizuri, Joy.
Surely, hata
Unakaa kando kwani
hapa kunguni by the way juu.
Ati kunguni.
Mpelekeni tu pole pole bana.
Ukisikia uko comfortable, just hebu toka uende huko nje.
Pelekeni tu pole pole. Si ati
Sasa umeniambia documents ziko wapi? Nataka kwenda.
Mimi siwezani na kiburi ya huyu dem, atoke tu.
Hapa inahitaji patience.
Huyu rembo yote, huyu msichana unakuja kukaa huku.
Msichana unaringa na pesa yako.
Nachapa kata ya truck.
Pesa ni yangu na bwanangu.
Ujui life, like ujui life wewe.
Life gani ya ghetto jameni?
Si ni sawa, si tunaishi vizuri, bora hatulishwi na watu wa wenyewe huku nje.
Napiga kelele hapa mama yake anakaa kwa manyata.
Na bora Mtu wako mgani?
Hiyo ndio ilikuwa inakulisha wewe. Huyu.
Huyu anakukana mbele ya watu.
My man, my man.
Huyu mtoto wa Nairobi
Anakukana mbele ya
Ni wangu.
anakuwa manyata zenye mnakaa kwenu, hapo na hapo unaringa.
Sio babe.
Even your boyfriend ako ama sijui husband ako
Mbona unajiforce?
Kuna kitu Unajua
na aibu juu yako.
Juu ya?
Joy, okay, for the first time naweza mwambia kitu for the first time.
You should be humble.
Na nataka kumwambia like hata brother yake akisikia.
Mwambie tu.
There is no forgiveness in betrayal.
Joy, hautai change, uliamua wewe hutai change.
Sasa
Umekujia documents na bado uko na maringo, hawezi kaa hata chini.
si maringo lakini hata nyinyi surely.
Amekuwa tu hivyo.
Mi hata Joy before
Tangu utotoni amekuwa tu hivyo, itabidi tu mzoee.
Tumzoee.
tukuambie
Itabidi tu mzoee.
Hii maisha hapana.
before hata
Hii hapana.
Kuna brothers wa kudefend their sisters.
Tena kuna hata sijui.
Lazima obvious.
Hii maisha kai. No. Hii msichana mrembo hata
Faith unaweza niambia nimuulize.
Unaleta mtoto mwenye hata hana experience hii story huku.
udeserve kukaa huku. Yaani pesa nikikupea hata at least
Exactly. Hadi
Huyu mtoto hana experience ya life.
ungekalisha demu wako.
anaongea, mimi hadi nashangaa unaongea.
Unamfunza vitu zingine hapa zenye hata hafai kujua.
Usiingililie vile. Oi.
Hebu wacheni Deno aongee juu nasikia amesema kuna kitu anataka kuambia Joy.
Okay, naona amekuja na brother yake na it's okay, ni sawa. Umefanya tu vizuri kukuja naye for your own security.
Underage.
Uboza hata ana ID. Lakini sawa tu.
So na security.
Ana ID si anasoma.
Kumfightia.
Si anasoma, mbona unasema ana ID?
O, unajua mimi nalipanga fee na sijui hata ako college ama ako high school.
Ah, school ID. Ni school ID ako nayo, si national ID.
Alituambia kwa college.
Oh, wewe ndo unapeananga ID.
Eh.
Oh, ako so kama ako college ako na ID.
Nice.
Sawa, ako na ID. So Joy, kuna kitu mimi nataka uniassure. Sai, before we continue with our chenye kimetuleta hapa. Nataka mkiwa na jamaa mniambie nitapata vitu zangu aje.
Mimi si nimeambiwa nakujia vitu hata sijui mbona
Patianeni
Very nice.
Ni sawa.
tunakaa hapa.
Vitu gani niko nazo za bwana?
So inamaanisha unajua tumekutrick ndo tujue kama Jemo kuna vitu ako nazo. So inamaanisha kuna vitu Jemo ako nazo.
Awambie mimi kitu niko nayo ni do na nilikula.
Juu umepigiwa simu ukaambiwa,
Unaona sasa the main name yako.
Patiana hiyo do.
Nilikula.
sikiza, amepigiwa simu ukamwambia akujie kuna vitu zenye zimepatikana kwa Jemo.
Patiana hiyo do. Sitashinda nikifuatafuata na wasichana anakuja kuniaibisha huku.
Aongee ukweli, si ako hapa. Ongea kama kuna kitu mimi ashainipea.
So sema
Nilikuwa nampea do, akaniambia anataka kuweka nini, ako na project zenye anataka kuanzisha.
Bas.
Si ndio ama ni uongo?
akafungua nini hizo project, nini aliweka?
Hiyo ni story yako.
Alifungua nini club hiyo Wines and Spirit, akanunua plot na pesa yangu. So hizo vitu zote utanirudishia.
Bro, kwani ujiwezi?
Ploti imeingia sasa kwa picture sasa.
Unajua ni anda vile anataka.
Wewe usipigane, usimpige.
Huyu mtoto hawezi ongesha vile anataka.
Ploti iko wapi? Ploti iko wapi?
Huyu mtoto hawezi ongesha vile anataka.
Na mbona unadanganya?
Ai, mimi msilete kelele.
Uko na ploti lakini tunaishi huko.
Kuchinja.
Hiyo ni do nilipewa.
Ploti iko wapi?
Ni do nilipewa.
Mbona unaweza
Sijaribu tena.
Hiyo pesa mtu
kuwa mkali hivyo?
Sasa
Sijaribu
nilikula hapa hivi.
ploti imetokea.
tena bro.
Wine Spirit
Oya.
Enyewe ni security.
ilikuwa sasa hii ni mambo
Sijaribu
Mtoto wa shule
Guys, umeona?
tena. Sijaribu tena.
usinishike mimi. Wewe mtoto mdogo sana.
Utaona my true colors man.
Nitakupiga head uone kizunguzungu.
Si ujaribu.
Unajua
Hebu sikii hiyo story nyingine imepita.
Si ujaribu bana.
Ploti iko wapi?
Hey.
Kuna plot niko nayo, huyu jamaa anadanganya. Kitu ni mention from the
Nadanganya.
Yaani mamangu hawezi niekelea
word go.
Aya, chukua simu yake.
mkono hivyo unaniekelea wewe.
Kitu ni mention from the word go ni
Chukua simu yake tuangalie kama
Takulipa
Wines and Spirit.
kuna pesa nilikuwa namtumia.
vibaya sana bro.
Chukua simu yake.
Ona.
Umenitumia do mara ngapi?
Nimekutumia
Itabidi tupate mtu
Ngoja.
mara mingi sana.
atusaidie.
Achana zile, achana
Na by
Sikiza.
Nimekutumia pesa
the way,
zile
Ngoja.
huyu kijana akiwahi fika ni kuchukua hadi simu
5K tunaongelea do ya project.
Nilikutumia hata mita, nilikutumia.
yangu. That means kuna vitu
Bro,
Na sio ilikuwa ya club.
Cheki.
anaficha kwa hiyo simu yake.
huyu msee hajiwezi huyu.
Si umenitumia mara tatu.
Guys, nasikia watu kuwa wananyang'anywa hadi 100,000 liter.
Wewe unaongea uko na nini? Wewe unaongea uko na nini?
Cheki.
Oh, tina mnaniuliza nimekuja naye kufanya nini?
Ya husband yako mapeana.
Wewe unaongea kana uko na nini kwa hii dunia?
Kuna ako na haki ya kuongea by the way.
Babe ndo alikuwa ananitumia, nampea.
Kuna kitu sikiza kwanza.
Na si asiongeshe vile anataka basi.
Na kwani unatumianga kamote?
Kuna
Mbona msichana anakupea pesa wewe? Wewe ni
Mimi sijui
Si
mchawi
story yake.
nikupe, hajiwezi.
wewe.
Ukipewa pesa utakataa.
Parasite
Wewe uko na
Ukipewa pesa
kunyonya tu.
uchawi wewe.
utakataa.
Kazi yake tu ni kunyonya, parasite.
Hakuna venye utapewa.
Unasikia venye unaambiwa, wewe ni kupe,
Huyu mtu ndamfieka huyu.
Si unifie.
Haina shida
umekuwa kupe for the longest time.
Hey.
yako na nini? Wewe unasomeshwa pia wewe.
Hii kunona yote ni pesa ya wenyewe. Pesa ya msee.
Usiniletee mdomo.
Ya shemeji yako.
Juu ni pesa zangu namsomesha so.
Imagine bro.
Lakini mbona unakataa kama kuna pesa ulikuwa unapewa ya ukanunua land?
Mi okay, ndio yenye huyu jamaa amenitumia, ndio yenye huyu jamaa amenitumia.
Si ulikataa?
Ile like so like hata susikie.
Isikuwe statement refu. Uko na shamba, kuna shamba ulinunua na hiyo pesa ama kuna shamba?
Si story refu. Hiyo shamba inajua mali iko, enda uonyeshe. Mimi nilikwambia from the word go nilikwambia Wines and Spirit.
Sawa basi.
Nani ako na ngoja.
Amefanya ikae kama club.
Kama hakuna shamba ulipewa pesa ya shamba.
Hakuna ndo niko nayo. Hakuna ndo alinipea mimi. Alinitumia mita moja.
Aezi wewe unadanganya. Unajua shida yako ni mdomo, mdomo ndo inakusaidia hapa wewe.
Alinitumia mita moja hivi. Sasa wewe sio kutumwa pesa.
Wewe chukua simu tuangalie nini ya huyu.
Sikia acha
Kuna hadi
Nimemtumia
kwambie.
statement.
pesa hata ni yako na title deals.
Utatoka huku wewe. Wewe ndio
Huyu.
Hakuna story kama hiyo.
umeniletea mambo nisingekuwa hapa, singekuwa
Bro.
Wewe peana ndio ya wenyewe.
nateseka saa hii wewe.
Mimi ndio nilitumiwa ni mita moja.
Ukiona akidanganya mbele ya bibi yake, hakuna mahali
Kuna kitu
Mimi
hawezi danganya.
anadanganya, hakuna kitu.
naambia ukweli, nilitumiwa mita moja.
Unaona?
Mita moja hivi na nilifungua
Huyu jamaa ni muongo.
Alafu niambie nirudi huko na wewe ni uko na uongo mingi hivyo.
nini Wines and Spirit.
Ulipewa pesa ya
Hata ikosi ako na mademu wengine huyu.
Wewe usipigie
huyo akosi
Unaona hivyo?
kelele.
huyu ni mkora wewe.
Ako na mademu.
Unafikiria kuongea vibaya kunusu ndio utatengeneza kwa hawa.
Unajua akikuja usiku, akikuja kwangu alikuwa anapigiwa simu every night anaongea.
Na ulikuwa unachukua simu
Na
Mimi
yake wewe.
saa hii tunaona sikupigiangi
sikuchukua siku kushughulika juu
Title deed iko kwa mama
simu.
alikuwa ananiambia ni marafiki.
yake. Title deed ziko kwa mama yake huyu.
Na nauliza marafiki kila usiku marafiki marafiki juu aje niambie aka ako na bibi.
Hizo
Title deed ziko kwa mama yake, acha kuwapima.
okay.
Ni yako na
Ama marafiki wanakupigianga usiku ni
Acha
To
kina nani?
kuwapima.
make
What I know,
Mtu asiongee
the long
sizi hawezi danganya, sizi hawezi danganya.
kwa simu, kwani simu ina kazi gani?
Kama hizo vitu zote huyu msee ndo ako nazo huyu.
Sister yako adanganyani.
Wewe usiniletee mdomo.
Hawezi danganya,
ngoja.
Ni mara ngapi
hawezi danganya.
Nani hawezi danganya?
Hawezi danganya.
amedanganya hapa?
Ngoja,
Sizi
Ni mara ngapi
ngoja, ngoja.
hawezi danganya.
Kwani mlikuwa
amedanganya hapa?
Hawezi,
Ngoja.
mmeongea na sister yako before
We,
hawezi, hawezi.
mkuje?
unasema sizi yako hawezi danganya, hawezi danganya nini?
Hawezi danganya, hawezi danganya, hawezi danganya.
Ni mara ngapi amedanganya? Kwa hiyo nafikiri ameweza kudanganya sana.
Mimi
Wewe ulikuwa na
Hajanidanganya akanichiti na huyu jamaa.
Mimi ile kitu najua, acha niwaambie saa hii.
hiyo ni yenu.
Babe
Hiyo ni yenu.
Acha nipayuke yote.
Na mshamaliza hiyo story.
Acha nipayuke yote ndio usikie.
Lakini
Tumebai shamba tatu na huyu dem.
tutaongea.
Na title deed kwa mama yake.
in-laws ndio hawa. Guys, mnaona in-law wa Deno?
Mimi niulize story ya club nitakwambia. Hata si club, ni Wines and Spirit ndio nimefungua.
Deno, unaona in-law wako?
Yaani wewe unaenda kusaidia wamama wengine wajijenge na
Wewe usiniletee mdomo pia
Hakuna, wote ni
mashamba. Mimi
wewe.
waongo.
nitakupiga sasa usiniambie na kuletea mdomo. Utatoka kwa hii nyumba usiniletee kisirani wewe.
Ai, mimi msipigie kelele sana. Si nyinyi mmeleta, si mmemlete.
Toka uende, mimi usiniletee kisirani wewe.
Si ukweli julikane.
Umenitesa ya kutosha, si ati utakuja kunirushia mdomo saa hizi wewe.
Si ukweli julikane.
Mimi nitakupiga wewe.
Jemo, hadi ukiwa kwa Joe ulikuwa tu ukubali simu yake achukue. How are you dealing with all these women?
Kwani simu ni yangu ama ni yao?
huyu ni player.
How comes uko na wanawake wengine hawachukui simu yako? Unakuwa umewapea nini?
Watu wanawake wengi, kuna wengine umenipea.
Joe pia anasema ulikuwa unapigiwa
Hiyo si story
Aje kwa hivyo hiyo
simu.
yake.
usiku mimi nikikupigia usiku huwezi chukua, lakini za wasichana wengine unapata time ya kuchukua, si ndio?
Joy anatengeza jina huku.
Alikuwa anachukua usiku. Aje niambia kama na bibi.
Sawa basi. Hao wasichana unaongeanga nao usiku ndio utaenda ukae na wao. Mimi sijui unanifuata nini? Unanifuata nini na bado unajua unadanga.
Ama anakataa na mademu wengine. Chukua hiyo simu yako sanitize saa hii tuone.
Wewe usipeane kwanza yako ufurahishe huyu.
Yangu ina shida, yangu ina shida ndio inaweza peana.
Ah, kwenda huko.
Uko willing kupeana Jemo akiwa Deno akiwa hapa?
Unajua huyu dem ndo amekuja mnacheza, huyu dem ndo amekuja story ya kusanitize.
Yangu iko sawa. Yangu iko sawa.
Wewe ashatengeneza simu yake, hamwezi ibebe ufala.
No, utaangalia hata nini deleted
Nani amekuja story ya nani
Sawa
Wewe peana yako
messages.
amekuja story ya kusanitize?
kwanza.
Hakuna kitu iko hapa.
Nani amekuja story ya kusanitize? Yeye ashatengeneza yake akikuja
Tunataka kuona hata bibi yako akuone.
Okay, Fame, mi hata before muingie kusanitize, nataka tu kwanza unisaidie.
hapa. Eish. Kusanitize itawasaidia.
Nataka wanijibu swali yenye nimewauliza.
Si nishakwambia tulibai shamba tatu, title deed ziko kwa mama huyu. Mimi kitu niko nilifungua like appreciation token juu nimemsaidia kutafuta hizo lands, alinipea mita moja. Na kunipea mita moja, mimi nikafungua nayo Wines and Spirit.
Sasa mbona unadanganya?
Na hiyo Wine and Spirit iko wapi?
Mimi sijui hata maandiko lakini nilifungua.
Mbona unadanganya?
Sasa mbona unadanganya saa hii?
Hebu ngoja. Guys,
We?
Hujui aje na ulifungua.
kuna proposal imekuja hapa na nimeishika kwa my mind.
Wewe endelea kushika proposal ni wewe.
Joy amesema tuchukue simu ya Jemo tusanitize.
Juu yake ashatengeneza hakuna.
Mnaona aje? Hebu tuambieni.
Kusanitize.
Hebu tuambieni, naona kitu hapa.
Unajua jua ashatengeneza simu yake.
Kuna kitu sijui kama nyinyi mme notice. Hebu tuambieni. Jemo, itabidi tumechukua simu yako.
Oya, supene menje.
Juu ametengeneza yake.
Yangu iko sawa. Unaweza angalia hata deleted messages hapa.
Juu yake ametengeneza, yeye amekuja suggestion. Sio ashatengeneza yake.
Uangalie, yangu iko sawa. Hakuna kitu nimetengeneza.
Sasa iko shocha zetu haziko hapo.
Hata sijui mbona tunabishana, unafaa kuconfirm kwa bibi yako si kwangu.
Tuna confirm nini?
Juu mi hata hakuna kitu uhusiano wangu na yeye.
Si mnajuana, si wanajuana.
Ishaitwa bita X, mimi hata ufai kuona wewe.
Tumenotice hapa.
Sawa.
Haya.
Sasa umedelete zako nafikiri utajitengenezea jina
Muongeleshe
Siwezi delete,
hapa.
hivyo.
Hai.
siwezi delete. Na kwanza hata sijui vile
Cheating is cheating.
Nitakufyeka vibaya sana.
Cheating is cheating.
tulianzana wewe.
Wewe umecheat.
Itabidi tumechukua simu yako.
Kuna simu yangu mnachukua.
Peana menje man.
Ibidi
Achana na mimi, simu ni
Peana menje.
tuchukue simu yako.
yako ama ni yangu?
Peana menje.
Tupatie simu yako.
Unaacha kunishika shika hivyo. Ah, kuna simu napeana mimi.
Peana menje man. Oya.
Yaani unadharauliwa mpaka na vijana wadogo.
Hata mimi nashangaa kijana ananiambia nini huyu?
Ni nini unaniuliza?
Ah, acha, achana naye, achana
Huyu mwanza ananiambia nini huyu? Mtoto
Mbona mnakuja
naye.
wa shule.
Achana nini?
Mtoto wa shule huyu.
kufightia huku?
Hakuna kitu.
Ah, toeni vita huko nje.
Mtoto wa shule.
Mimi sitaki
Cheki, cheki.
Mtoto wa shule.
vita.
Mtoto
Cheki, cheki.
Mimi sitaki
wa shule.
Ah, ah.
vita.
Cheki, cheki.
Mtoto wa shule mimi ananiambia nini?
Cheki, cheki. Acheni na vita.
Wewe dharau mimi kama baba yako mtu wangu.
Acheni vita. Acheni
Enda
Niletee mdomo sawa?
vita.
usome.
Niletee mdomo.
Tulete vita huku.
Unafanya
Acheni vita.
Tulete
exam unaniambia nini wewe?
Acheni vita.
Kwanza una cram.
Fight.
Au usiniambie.
Hebu kaeni chini.
Ah ah.
Vita, vita itasolve
Itabidi mmekaa
Acheni vita.
Unafikiria masomo ndio kila kitu.
chini.
No, no.
Cheki.
Kwenda huko.
Cheki.
Nitakufyeka.
Mtaniharibia simu.
Niletee mdomo hapa.
Nitakufyeka.
Acha nikuchukulie simu yako.
Niletee mdomo hapa.
Acheni vita.
Sitaki kuona matukala saa hii.
Mnadhani vita itasolve?
Cheki.
Unaleta nani mdomo hapa?
Bro, nitakulima.
Ah ah.
Enda ukram.
Acheni vita.
Wewe ukram ufanye mtihani za neck.
Cheki buda. Hebu tulia.
Msana niuliza nini?
Shia huko.
Unajua
Okay, hebu kaa chini.
Kole ndio kusema nini?
Hebu kaa chini. Tulia hata kama umetoka kwa brother.
Ile bangi umevuta usikuje kutolea macho.
kama mmeamua kudharauliana, madharau ianza kitambo.
Ah, sorry guys.
Tulia.
Mtoto mdogo hata ajui maisha kina anakuja kupiga mdomo.
Nini wewe? Unanona tu na mali za watu.
Enda usome.
Huwezi jitegemea. Si waso kama wase wengine huku.
Enda usome.
Wase wengine wanajituma, wewe tu unadepend vitu za watu wengine.
Ananona na vitu za brother yako.
Hey, shia wewe.
Ananona na vitu za sister yako ama za Deno.
Bana.
Wewe kama unaoni useme.
Umeona hadi umeenda kukula pesa ya wenyewe unadharauliwa hadi na
Unakula mawe aje?
Wewe unanona bibi yako anoni.
watoto wadogo. Wewe utadharauliwa na
Ameniona leo, si hukunijua nilikuwa hivi.
Ona hadi
bado na bado.
Si ukinijua nilikuwa nimenona hivi, wewe unaniambia
amumatch. Amuraim ni nini?
Wapi pesa ya wenyewe hii?
wewe kwenda huko.
Pesa yenyewe unapeleka wapi?
Wewe unaambia nani wewe?
Unanona bibi yako anakona.
Wewe umenona? Wewe umenona? Unakaa uko na acha tu nisiongee.
Guys,
Bro, na
Acha nikuheshimu juu miaka yako
enyewe
usiniingililie hivyo.
imerudi. Ndio usome mitihani.
brother, mtu ako na brother ana understand.
Usiniingililie hivyo bro.
Security ni tight hapa.
Mi by the way msilete vita huku. Kama mnajua mnaleta vita mtoke tu nje. Juu
Totoke kwa wenyewe utapatana
Usiniingilie hivyo.
unajua si kwangu mnaleta vita.
hapo nje. Huyu mtu anasomea kama nini?
Si unajua vizuri si kwangu.
Naweza kufyeka vibaya sana.
Eh, juu ulikula pesa ya wenyewe, si tunasomea.
Huyu mtoto anasomea kama nini? Ni yake nilikula.
We.
Ni yake nilikula nipige sister yake wapi?
Si ni pesa ya sister yake. Usiongee kukula ya sister yako.
Sister yake wapi?
Hadi wewe usijiweke miguu ya brother yake usikie venye mtu
Anaishi.
Aishie.
anaweza sikia uchungu.
Kwa hiyo kuna pesa yao nilikula hapo.
Wewe utabidi utoe vita tu, utoke kwa hii kwa nyumba wenyewe, utoke ukapeleke vita huko nje.
Mtoto mdogo kama anasomea huyu. Huyu ako na soup. Huyu.
Usinione hivyo mzee.
Huyu. Ati
Naweza kunyorosha.
Wewe unaingilia.
ameenda kona amevuta bangi mbili na tulivuta na tumezoea, hakuna mahali unaweza nipeleka
Naweza kunyorosha vibaya sana mzee.
Wewe
mimi.
Wewe.
Ai, hiyo
umeshaivuta bangi.
Wewe.
ikuhusu.
Hey, we.
Hiyo kiburi uko nayo tulikuwa nayo tukiwa hapo miaka mingi sana.
Sawa. Sawa.
Hey.
Na ikarudi kaisha.
Na tulikuwa hivyo kama wewe na iliisha.
Na unikome.
Ah.
We.
Na unikome.
Na mkoma kwani wewe ni textbook?
Guys, I think
Unikome bro.
Ah, nyamazeni mtoe. Like hadi mkifight mnadhani hizo vitu zitarudi.
tulieni. Tulia, tulia.
Hii shida ya vienyeji, hao watu wawili ni vienyeji
Sawa.
Sawa,
wanileta kwa mdomo.
Nani na nani?
sawa.
Ona brother yako.
Na kuweka unaniita kienyeji.
Kienyeji ndo ulienda na ukalala nayo, sawa?
Shame on you.
Saizi amekuwa kienyeji.
Siwadharau buda.
Ai, mimi msinipigie mdomo.
Guys, itabidi tumecut director.
Una adabu wewe.
Unaona hapa naona kuna watu wanakoseana respect.
Unajua sasa
Brother ya Joy amekuwa so tough on James.
Hakuna tuheshimiane.
Na I think tunafaa tucut kwanza
Mheshimiana nani bro?
Ati mnanitajia nafikiria sasa atachukuliwa.
tutulie juu naona age matters.
Ashachita.
Mali watarudisha.
Cut, cut, cut. Mali itarudishwa.
Mali watarudisha.
Watarudisha, watarudisha.
Yeah, itarudishwa.
Mali watarudisha.
Mali ni yetu.
Ona brother yako mnarudisha
Mtarudisha,
Mali ni
mali.
mtarudi.
yetu, hii ni ya mtu wangu.
Ona brother yako mnarudisha mali.
Cheki.
Sawa, hii ni ya mtu
Mnarudisha.
Huyu ndo ako
wangu.
Mali
nayo huyu.
Mnarudisha mkiwa
utarudisha.
Ona
wawili.
Utabaki wewe
fanya fanya
Mali mtarudisha.
maskini wewe,
Si mnakuja hapa kusema niko
anafanya
hii ni ya mtu wangu.
na mali
na nani hapa?
Mali utarudisha.
yenu.
Ni nyingi kwani wewe ni demu?
Mali utarudisha.
Mali mmekaa kwa drawing board mkatengeneza hii maneno yetu ati mimi ndio kwa mali.
Mali utarudisha.
Mnarudisha.
Nani?
Utarudisha, hii ni ya mtu wangu.
Bro.
Pesa niko nayo ni mita peke yake.
Sawa, hata sasa sikujui, sasa sikujui
Huyu anaongea nini?
We.
wewe.
Pesa niko nayo ni hiyo ya club na sirudishi.
Director, hebu ona hapa. Sijui kama umeona wakishikana hapa mkono. Mapenzi bado ipo.
Hiyo ni yenu.
Eh, bado nampenda.
Mapenzi ni mapenzi.
Huyu nampenda huyu.
Upende nani?
Wewe nakupenda.
Mimi ndio ulinitumia nishakula, hakuna ndio narudisha.
Si unasikia?
Wewe rudisha documents za
Hajiwezi
Siwezi waangusha.
wenyewe.
anajipendi tu pesa za wenyewe.
Mimi siwezi rudi huku, sirudi.
Wewe uko na nini wewe? Mtu hata hajui kuvaa anakuja kumpigia mdomo hapa.
Huku sirudi mimi.
Sawa.
Haya.
Hebu subirini tusikie ni kama kuna watu wana knock, sijui ni kama somebody else amekuja ama ni rafiki ya
Hata kata hiyo simu kata hiyo video tudili na huyu.
Hata hawajalipa rent.
Queen. Labda ni best ya Queen. Eti hawajalipa rent.
Kwani pesa yenyewe inaendanga
Mbona unaongea
Mimi
wapi?
vibaya hivyo?
unanilipia usiniongeleshe ufala wewe nitakupiga.
Sasa huku ni cha tu nicheke juu wenyewe.
Pesa yenyewe unapeleka ngapi mzee?